Biblia inasema pole pole, nyamaza kijana, nyamaza basi. Biblia inasema wale watu wenye ile merikebu ama ile mashua walikuwa wana biashara, wakachukua shehena zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua mahindi gunia mzima wakatupa ndani, wakachukua gunia ingine kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwa hapo ndani. In other words, Yona hakuna faida alileta pale, alileta hasara, walitupa vitu vyao. Hebu fikiria, unafanya biashara kama unauza ndizi, umeenda kununua ndizi Gikomba, umeenda umenunua kreti 5, umeweka kwa gari. Halafu ukifika pale hadi mtu anakuambia chukua hizo ndizi zako tupa wapi? Unaona hiyo hasara inatoshana? Mzigo yote. Unajua wale watu wa biashara ndio wanaelewa hii lugha. Mzigo yote ukatupa wapi? Ni kama kukamua maziwa yote, ukimaliza kukamua ng'ombe inafanya nini? Inapiga teke, yote inamwagika chini. Hiyo ndio inaitwa nini? Hasara. Yona alileta hasara kwenye merikebu ya wenyewe kwa sababu alitumwa akakataa. Na leo hii ukijihusisha na watu ambao ni waasi, wanakuletea hasara katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema iweni hodari katika Bwana na kwenye uwezo wa nguvu zake, maana wale watu itakuwa rahisi kuwatambua. We mama, hiyo maneno uko nayo hiyo sio nzuri, hebu tuache hiyo maneno. Haleluya. Maana itatuletea hasara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo chini inasema nini mstari wa 12?
Mstari wa 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Yaani mvae silaha zote za Mungu ndio muweze kupinga hizo ila. Yaani hizo mbinu, those tactics zinaitwa tactics. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaendanga kwenye vita, wale ambao mnajua mambo ya kufuatilia mambo ya vita. Kuna mtu mmoja anaitwa the mapping man ama identifier. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa mapping man, kazi yake ni kutumwa kwenda kuangalia ama kuchunguza. Kama zile vita zinaendelea huko Gaza, wale ambao mko na nini mnaangalia mnafuatilia. Anaenda Mossad mmoja aje ndiye anaenda anachunguza ni nyumba gani tunakuanga na hao watu wa hiyo kikundi ya hao askari ni gani, anachunguza. Akichunguza akijua ni nyumba fulani, anachukua kitu anaita compass, wanatumia, anachukua location ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua nini? Pin location ya hiyo nyumba. Sasa anakipata hiyo nyumba, akiidentify, akipata pin location ya hiyo nyumba, anatuma kwa kikundi kile kingine cha jeshi. Sasa wale maaskari wa jeshi kazi yao ni kuweka rocket na kulaunch na kutuma kwa hiyo signal hiyo senda tu mahali hapo, unaona nyumba imelipuka. Kwa nini? Kuna mtu alikuja akapeleleza, akajua na akapeana taarifa. Kwa hivyo leo hii chunguza maajenti wote ambao kwenye maisha yako, kazi yao ni kuchunguza ni nini kinachoendelea kwenye maisha, ndiposa shetani akiingia kwenye maisha aharibu ile hatima ya Mungu kwenye maisha yako. Nimekuambia asubuhi wale tulikuwepo hapa, shetani anafanyaga kitu inaitwa long term plan. Yaani pale maisha ya usoni pale anakudivert. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama sasa tunastahili kuombea wanarika sana. Ni kama msichana akitaka kuolewa, kunakuja vijana wawili ama watatu wanataka kuoa huyu. Sasa ni msichana hajui ameolewa na Jackson ama ni Robert ama ni Justus. Na kwa sababu Mungu amepeana huyu kijana mmoja awe mwenye mafanikio kwa maisha ya huyu, shetani anaweza kuingilia maisha ya huyu binti mmoja aolewa na the wrong person. Ndio wakishikana na yule the right person kwenye maisha yao, Mungu kuna hatima anataka hiyo jamii ifikie. Kwa hivyo huyo binti ama huyo kijana akioa msichana the wrong person, sasa shida inaanza kuingia nyumbani. Ndio maana unaona siku hizi vijana anaoa Nyumba jamii ilikuwa nzuri, watu walikuwa wanaishi vizuri, shida ikaanza kuingia kwa boma. Kwa sababu ya msichana mwenye aliletwa wapi? Hapo kwa nyumba. Kwa nini? Because that person was the wrong person in that family. Hivyo ndio shetani huwa anafanyanga. Anataka kuingiza mipango ile ambayo sio ile yetu Mungu ametusaidia kwenye maisha yetu. Ni kama sasa ukianza kuona unateswa kanisani, unaona kanisa kwanza, hata hiyo kanisa siku hizi sina raha na hiyo kanisa. Si raha, kataa, umevamiwa, kataa hiyo roho, kemea. Utaona Mungu amekusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio unafaa kupambana nayo. Iambie shetani, sikia, ni kanisani ninakwenda, hakuna mahali pengine ninakwenda, ni kanisani ninakwenda, nikiwa nina pesa, kama sina pesa, kama nimefanya kitu, kama sijafanya kitu, ni kanisani shetani ninakwenda. Kuna mahali pengine, huko ndio kuna msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mpango wa shetani ni watu wakose kufikia malengo ya Mungu kwenye maisha, wahangaike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema vaeni silaha zote. Alafu chini anasema nini?
12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu si kwa nini? Sisi hatushindani. Mimi Jeni na wewe hatushindani. Hatushindani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Josephine hatushindani. Mimi na Carlo hatushindani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wewe na mtu, mimi na Muthaiga hatushindani, hatushindani. Yaani vita vyetu sio sisi kwa sisi. Ni maroho. Inasema nini mama?
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Yaani juu ya wafalme na mamlaka, spiritual realm, principalities, maroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maroho yakiinuka yakiingia mtu, ndio maana unasikia watu kule nyumbani wanasema huyo mama akiwa kwenye hiyo kanisa siwezi kuja. Nikinapojua, yaani siwezi kuja hapo huyo akiwa hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu alitumiwa na shetani kukifanya kikaumiza na wengine. Ndio wale tulikuwa hapa asubuhi, niliwaambia niliona mtu anatandika watu mgongo na kiboko. Usitumike kuumiza watu wala kukwaza watu. Utapambana na Yesu na utapata gharama kubwa sana. Bwana asifiwe. Hawa watu unaona hapa kanisani wako na mwenyewe. Hawa ni wa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili ni kanisa la mwenyewe, ni kanisa la Kristo ambayo ilimgharimu Yesu maisha yake msalabani, akalikomboa. Kwa hivyo usitumike kulikwasa. Usitumike kulikwasa. Kataa makwaso. Haleluya. Maana sasa ndio maana unapata Yesu kwenye maandiko anasema ole wake yule aletaye nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ole wake kwa Biblia ni hatari sana. Haleluya. Enda hiyo kwenda mtu mwatoka hata hiyo kanisa tutaendelea bila wewe. Hivi wewe ulikufa kwa sababu ya anamwambia toka, atoke aende wapi? Na wewe ukiambiwa utoke sema sitoki. Haleluya. Ya mwenzako sitoki hapa. Hawa nataka utoke uende wapi? Toka hapa. Hii? Bwana sasa ndio. Hiyo ni roho inaongea. Akisema hivyo mwambie wewe shetani ondoka mbele yangu. Kemea, utaona imeenda hivi. Bwana amefanya hivi ashangae. Kwani kongwazi hata. Haleluya. Mara hata hawa wengine wakiongea hata hawajui wanasemanga nini. Unajua Yesu alikemea Petro sana, akamwambia shetani rudi nyuma wewe. Wacha kukaa. Yaani shetani hana hai. Hebu angalia, Yesu ako hapa na Petro ako hapa. Hapo tayari amemuingia. Hata hana aibu. Unajua shetani hana aibu. Usikuwe rafiki ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wimbo kwaya moja ya Arusha wameimba, wamesema hivi: usifungiwe nira pamoja Na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana ushirika gani kati ya nuru na uasi? Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Toka kati yao. Hebu kuja unipatie ile story ya apostle. Kwa jana kakaloka mkubwa wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi umetolewa, toka katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa story ya apostle ni ya nini? Simuongee ile vile apostle. Mbona hakwambiangi nilipata apostle kanisani akilia peke yake? Ukauliza alikuwa analia nini? Labda alikuwa analia sijakula kitu, kaniletea chai na chapati nikule hapa kama anapea. Bwana asifiwe. Unajua unaweza pata mchungaji akilia unafikiri anaomba na analia njaa huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani nikisikia njaa nitafanya nini? Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo sisi tunahitajika tuvae silaha, tutambue. Unajua leo ilikuwa siku ya leo wale ambao mmeingia kwenye mtandao, leo ni siku gani? Eh? Nyinyi tumieni mtandao kusoma. Usitumie mtandao kuingia TikTok kucheka peke yake. Au umekaa hapo umecheka kutoka saa 6 mpaka saa 10. Si ukimaliza kucheka usome kitu kingine hapo hapo unaanza kusoma. Today it's International Pastors Day. Yaani Pastors International Recognition Day. Leo. Leo ulimwengu wote unasherehekea ama kuwatambua ama kuappreciate wachungaji. Bwana asifiwe. Hebu fikiria siku kubwa hivi na tumekaa hivi hata hatujui. Ndio tunasikia sana leo hii. Si mnaonanga siku ya wamama hapa nawatengenezea keki nawaletea, maana wamama ninawapenda sana. Naenda natengeneza keki mzuri, nasema hii leo hata wengine wanashangaa, leo keki ni ya nini? Hawajui hata leo ni siku gani. Changamka. Bwana asifiwe. Leo ilikuwa siku ya recognize watumishi wote duniani kote. Mtaona usiku kwa TV. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hamna pesa ungeleta yai moja. Ukozo ukatumbe ukamwambia pastor, apostle ukatumbe tika. Hii kaya kama Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata yai moja inatosha kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Biblia inasema yani tuvae silaha ndio sasa tupigane na adui na maroho, sio watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupigane na watu. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu ni Bwana anapigana. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Ni kweli sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Kwa hiyo usiingie katikati kupiga mtume, usiingie katikati kupiga mwenzako, anapiganiwa na Mungu, na vita vya Mungu ipo hatari. Nimekuambia asubuhi nilipokuwa nashuhudia, mama alichota damu yangu akapeleka kwenye madhabahu, nikiota akaulizwa unapeleka wapi hii? Hii hapa hatutumii. Kwa nini? Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Kuna mtu anapigana vita vyetu. Haleluya. Wewe hujui kama unapiganiwa, unapiganiwa na Yesu. Ungempa Yesu makofi mazuri. Ndio maana kuna hatari kupiga wapendwa. Usipige mpendwa yeyote. Oh, usipambane na mpendwa, mwachie tu Yesu. Haleluya. Usiingie kwenye vita ambavyo hujui. Uviache. Hata watoto wa Mungu usipige. Wachana na wasichana wa watu. Wachana na vijana wa watu. Kunaye Mungu anayepigania. Haleluya. Maana vita vyetu Biblia inasema ni vya kiroho. Mama endelea, naona masaa yanakimbia.
Inasema juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yaani juu ya jeshi ya mapepo Ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mmoja nilikuwa kule Kitui. Sasa akaja mama mwingine hapo. Alikuwa anasalimia watu. Na unajua wachawi hawana adabu, hata hawana aibu. Mama amesalimia mtu, dada mwingine amemsalimia alafu amempinduanisha mkono. Na hata yani na niko tu hapa. Nikamuuliza, unafanya nini? Toka hapa. Hiyo akashtuka, akawacha akaenda. Na unajua alienda akachukua handbag yake akatoka akaenda kabisa. Hakurudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema tunapigana vita vya kiroho. Na unajua mtu ambaye aliye ndani ya roho ukiongea wanasikiaga ni kama simba. Anasikia mgurumo ambaye hawezi akasimama hapo, hawezi akakaa. Mchungaji yule anaitwa Twagirimana, sijui kama mnasomanga kitabu yake. Alisema wakati mmoja alikuwa anaomba msituni. Sasa alipokuwa kule anaomba, anafunga, he went fasting and praying, praying and fasting. Wakati alipokuwa anafunga huko, akawa anaomba, simba akatokea. Simba mkubwa akatokea. Sasa ako pale, simba ndio huyo anakuja, anakuja taratibu. Alafu unajua simba anaguruma tu. Anatoa sauti kubwa sana. Hakuna mti, mchungaji akimbia apande, akasimama. Akasema, Mungu nitafanyaje? Simba ndio huyu. Roho wa Mungu akamzungumzia akamwambia, usiogope. Unaye simba ndani yako. Haleluya. Ungempa Yesu makofi mazuri. Pastor akasikia Roho wa Mungu amemwambia, fungua kinywa chako na umwangalie yule simba. Mchungaji anasema alifungua kinywa hivi, akamwangalia yule simba. Akasema ndani yake kulitoka sauti ambaye hajaisikia tangu azaliwe. Yule simba alikimbia akaondoka kabisa akaenda. Ngampa Yesu makofi mazuri. Akashangaa nini? Simba alipoondoka, mchungaji akapanua sauti tena afanye nini? Hakuna kitu ilitoka. Maana kazi ya sauti ilikuwa tayari imefanya nini? Imeisha. Haleluya. Ngempa Yesu makofi mazuri. Unajua kuna siku mimi nilikuwa ninaomba msituni kule kwetu, usiku ulikuwa nafikiri ulikuwa saa 9 usiku. Sasa nikaona kitu kikubwa kimekuja. Yaani kama mbuzi, kibuyu, kitu kikubwa kimekuja. Nilipoona kimekuja sasa na ni usiku, hey, nikasikia mwili yote imeisha nguvu. Sasa nikasema hata nikikimbia hii kitu itanipata. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikikimbia na ni usiku saa 9. Haleluya. Wewe unalala utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona hiyo kitu imekuja, nikasema sasa wewe kitu kuja tu, kwa sababu hata nikikimbia sitanishika. Hiyo kitu ilikuja ikafika mahali kama hapa kuna hii speaker. Sikujua exactly ni nini. Na ilipofika tu hapa ikadisappear, ikaenda. Nikasema nikaongea na lugha. Yangalababo. Haleluya. Sasa nikajitia nguvu sana ndani ya Bwana, maana imeenda. Ukampa Yesu makofi mazuri. Lakini ujue hapo nyuma nguvu zilikuwa zimeisha, nilikuwa nataka kukimbia. Haleluya. Lakini nikasema nikikimbia si nitakamatwa, na ni usiku saa 9, sasa nitakimbia niende wapi? Nikaanza kutafuta hiyo kitu. Wewe shetani sikia, sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya. Ungempa Yesu makofi mazuri. Maana tunashindaniwa na Bwana, hata kama tunaogopa, yupo Mungu anatushindania. Haleluya. Unampigia Yesu makofi mazuri. Hata wewe wakati mwingine jifundishe kwenda kuomba. Uoga zingine zinatolewa na Roho wa Bwana. Kuna kuja kitu kinakuja, kinakuja. Mungu anazungumza na wewe wakati anakuambia haya, usiende, usikimbie. Kemea kwa jina la Yesu, na hapo unakemea, unaona imeondoka, imerudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwa tajiri mmoja wa pande ya kwetu, mbwa zika hu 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 hu, mbwa zilikuwa tatu kubwa sana. Nikasimama, nikamwambia mbwa, mimi nimeokoka, siumwe na mbwa. Ndio zilisimama na zikakaa chini.
Zikasimama na zikakaa chini. Maana sisi Biblia inasema hata kidole chetu hatutajikwaa, maana Mungu atatuma na malaika. Tukapigia Yesu makofi mazuri. Oh, ukikutana na mbwa wa jirani anakuja, hata kama ni mbwa kichaa, simama, usikimbie, simama, mwambie neno, wanasikianga wewe mbwa. Ite jova kuna umazie kwa ya Yesu, rudi kwenye umetoka kwa jina la Yesu. Atarudi mwenyewe. Atarudi hata kama ana mapepo, atarudi mwenyewe. Maana unaongea neno la Kristo lenye uwezo na lenye uhai. Haleluya. Hata kama uko na mjengo unajenga, unaenda asubuhi unapata kinyesi, chukua mwiko, chota, tupa mbali na useme shindwa kwa jina la Yesu, na ufagie na uendelee na kazi. Hakuna kitu utaogopa, maana Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho, na sisi ni zaidi ya washindao. Yaani hatushindani saa hii, tulishindaniwa. Tunampigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Mungu alitushindania vita. Alitupigania magonjwa. Sisi ni zaidi ya washindi. Kama soma mstari wa mwisho, naenda kufikia pale, alafu tutaendelea. Mungu ni mwaminifu atatubariki.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Yaani mshindane siku ya uovu na mkisha kushindana kufanya nini?
Kusimama.
Kusimama. Ukisengenya usimame, ukipigwa usimame, ukiambiwa hufai usimame, ukiambiwa nini usimame. Na baada ya hiyo vita yote bado ubaki kama umefanya nini? Usimame. Haleluya. Huyu naye alitoka wapi huku kwetu huyu? Huo umia huku. Hiyo ni vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuja kanisani kama hajatumwa na Yesu. Hiyo kitu umekaa ni Yesu alikutuma ukae hapa. Because the Bible says, no one who can come unto the kingdom of the Lord unless he passes through me. Hallelujah. Na sisi tumeletwa hapa na Yesu. Na Biblia inasema baada ya hizi vita vyote tubaki kama tumefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tubaki kama tumefanya nini? Tumesimama. Tubaki kama tumesimama. Ukitandikwa huko nje, ukinenewa huko nje, ukisengenywa nje, wakisema nini, kila kitu hiyo vita yote pigana. Lakini ubaki kama umefanya nini? Mama inasema nini hapo? Rudia.
Inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Yaani siku ya nini? Ya uovu. Na mkiisha kutimiza hayo yote tutafanya nini? Tutasimama. Tutasimama tu, tutaendelea. Tutasimama, tutaendelea. Unajua usitoe pesa hiyo kanisani. Mambo ya pasta ni pesa, mambo ya pasta ni pesa, mambo ya pasta hakuna kitu kingine. Na maombi, mbona hawasemi maombi? Hawasemi kuomba. Mbona hawasemi hiyo kanisa saa yote ni maombi, maombi, hii mbona ni ile la. Bwana Yesu asifiwe. Maombi saa yote, maombi saa yote, maombi saa yote. Mikongano, mikongano, maombi saa yote. Wewe ni siku gani ulisikia radio inatangaza? Ni kama ile siku tulikuwa hapa siku ya corona. Wale ambao tulikuwa hapa washirika, niliwaambia hatutasimamisha ibada. Maana serikali, Bwana Yesu asifiwe. Serikali iliandika barua ikasema makanisa yote yafanye nini? Yafungwe. Na wakasahau kuandikia shetani barua. Na wewe shetani, kuanzia leo tumekusimamisha mpaka siku ile tutafungua kanisa. Shetani aliachwa akifanya kazi, lakini kanisa ya Kristo ikafanya nini? Ikafunga. Na mimi nikasema hatutafunga. Taifunga. Tulikuwa tunakuja hata mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikataa nikasema nitakaidi serikali, maana hata serikali hakuna siku imefanya kazi na kanisa. Hakuna. There is no given government that has ever worked with the Church of Christ. Imetumika kupinga Kristo. Yaani kanisa imeambiwa watu wasiende kanisani, watu wasiombe, na wakasahau kuambia shetani na majini asifanye kazi. Si wangesema na majini asifanye kazi. Si magari zilikuwa zinaua watu. Na ni nani anauanga watu? Si ni shetani? Mbona serikali haikuandikia shetani? Na wewe shetani, kuanzia leo nimesaini hautafanya kazi.
Maana siku hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somea mstari wa mwisho mama, tumalizie.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kwa Kizungu nitasoma, tutafika hapo, tutaendelea wakati ule mwingine. Inasema, "Therefore put on the full armor of God so that when the day of evil comes you may be able to stand on your ground and you have done everything to stand. Stand firm with the belt of truth buckled around your waist." Tujifunge mshipi wa kweli viunoni. Hebu uliza mwenzako, wewe unakuanga mkweli? Hebu ulize kama una mshipi wa kweli ndani yako. Amesema aje? Yaani mshipi wa kuamua ukweli. Wewe hiyo mambo unatuambia hapa ni ya uongo wewe. Sirudi kuleta uongo hapa. Bwana asifiwe. Wewe hiyo masengenyo unasema ni uongo. Je, ni hawezi fanya hiyo mambo? Eh, ni kweli hapana wewe. Kwa sababu umejifunga mshipi wa nini? Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunge mshipi wa ukweli na uweze kusimama na ukatae. Bwana Yesu asifiwe. Eh, kuku zote akoso tangu akuje huku. Kuku haiwezi atatavyo. Bwana asifiwe. Mwambie hapana, si kwangu kuna kuku. Bwana asifiwe. Kataa. Unajua wakati mwingine shetani anaongea ndani ya watu na unakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Najua zamani Wakamba ndio walifanya huku sehemu ya kwetu injili iende polepole na ikose kubarikiwa. Walikuwa wachoyo. Wakati shamba zilikuwa zinaitishwa, huyu mzungu anaitwa Scott alikuja akatafuta sehemu ya shamba, wakakataa kumpatia sehemu ya shamba. Wale wengine wakaambiwa tunataka kujenga college kubwa, wakakataa. Ndio maana uliona wazungu wamezipeleka zingine kule Kijabe. Maana wale Wakikuyu walikuwa area hiyo, walitoa sehemu kubwa sana wakapeana huko, kajengwa hospitali, kajengwa vitu kubwa. Ndio maana unaandikiwa, kwa sababu babu zenu walikataa kupeana sehemu shamba, unaandikiwa appointment kwenda mahali hiyo kitu ilipelekwa. Unaandikiwa appointment, unapanda gari unaenda mpaka wapi? Najua Kijabe ni mbali sana. Wewe unajua Kijabe ni mbali sana. Eh. Unaenda huko. Kwa nini? Maana watu wa maeneo haya walikataa kupeana nini? Shamba. Maana Yesu asifiwe. Na sisi tutarekebisha mahali ambapo ilibaki. Haleluya. Haleluya. Wakamba wa Kitui walienda wakaroga wazungu wengine walikuwa na mission ya kina nani kule, wakakufia huko. Wakatupiwa nyuki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wazazi walikula nini? Zile mizabibu mwitu zile zikafanya meno ikuwe na chachu na watoto wakapata nini? Kwa meno. Kwa hivyo sisi hatutahusika kwa dhambi za mababu zetu, tutarekebisha katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Tutaenda kuomba tukamwambie Mungu akatuvalishe silaha zote zinazohitajika kuendelea, maana masiku na majira tulio nayo kuishi ni mabaya. Hebu fungua kinywa chako, simama mbele za Bwana, mwambie Mungu, nivalishe silaha